Za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, unapata fursa ya kufahamu masuala ya usafiri, usafiri wako. Chombo gani cha usafiri unatumia wewe? Basi hapa ndipo ambapo utaweza kufahamu namna bora ya kukitumia, lakini namna bora ya kukitunza ili kiweze kuleta tija katika safari zako, tija katika maisha yako na kuweza kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika. Mhandisi Michael Kyando, habari za wakati huu bwana?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Salama, karibu sana.
Asante sana. Nimetaka kufahamu wakati napitia pitia kwenye masuala ya usafiri haya, mara nyingi tumekuwa tukisikiaga timing belt, lakini katika kuperuzi peruzi nikakuta kwamba kuna kitu kinaitwa engine timing.
Ndio.
Hebu tusaidie hapa, timing belt na engine timing, hivi vitu vikoje?
Sawa.
Tukianza kwanza na engine timing katika masuala ya mapigo yale, maana nasikia kuna namna ya upigaji wake. Unajua engine nayo kuna muda pale, kuna namna ambayo kuna hesabu zinafanyika pale, zikoje?
Sawa.
Tunapozungumzia engine timing tunalenga nini hasa na lina manufaa gani hili swala?
Sawa. Tunapolenga engine, tunapozungumzia engine timing, tunazungumzia uhusiano wa mzunguko wa injini kwa maana ya crankshaft na uhusiano wake na ufunguaji na ufungaji wa valve. Valve ambazo zinaingiza na kutoa hewa ndani ya injini. Hewa inayoingia ikiwa safi na hewa inayotoka ikiwa ile ambayo ni chafu. Kwa hiyo uhusiano huo ndo unafanya mwendelezo wa injini kufanya kazi vizuri. Ndio maana tunasema engine timing. Kwa hiyo kama unavyojua engine inafanya kazi kwa mapigo yale manne. Kwa hizi tunaita four stroke engines. Zipo ambazo ni two stroke, lakini kwa magari sio nyingi sana, lakini kwa magari tunatumia four stroke engines. Kwa maana kwamba wakati wa pigo la kuingiza hewa na mafuta kwa petroli au hewa peke yake kwa diesel, kuna pigo la kukandamiza tunaita compression, alafu kuna pigo la kulipua tunaita power stroke, na pigo la kutoa hewa chafu ambayo tunaita exhaust stroke. Sasa katika mapigo hayo engine inapokuwa inafanya kazi, na maana piston zinakuwa zinasafiri. Kuna position ambayo tunaita BDC, unaona, na nyingine tunaita TDC. BDC ni ile bottom dead center ambayo imefika chini kabisa, na TDC ni top dead center, ni position ambayo piston imefika juu kabisa katika safari zake. Sasa inapokuwa inasafiri, wakati huo fikiria na zile valve ambazo ziko kwenye cylinder head, nazo zinakuwa zinafunga na kufungua kutokana na ni wakati gani. Unaona? Sasa mtengenezaji anapotengeneza anafanya timing hiyo kwa maana kwamba wakati wa piston inafanya ile suction, maana yake ina draw hewa au mafuta ndani ya engine, lazima valve ya kuingiza hewa iwe imefunguka. Sasa inapokuwa imefunguka, inafunguka huku ikiwa inaingia ndani ya cylinder. Unaona? Sasa ikiwa imeingia ndani ya cylinder, kwa lazima piston iwe inashuka chini ili kusudi isilete ule mgongano. Wakati piston inafanya compression ya kile kilichoingia, lazima ile valve ifunge. Kwa hiyo piston inakuja juu, inakutana na ile valve nayo inafunga. Kwa hiyo kutakuwa kuna mkutano wa namna hiyo. Wakati wa kufanya compression zinakuwa zote zimefunga. Wakati wa kufanya power zinakuwa zote zimefunga. Wakati wa kufanya exhaust, piston inatoka chini inakwenda juu, lazima exhaust valve iwe imefungua. Unaona? Kwa hiyo wakati inasogea na valve ile inakuwa inajifunga taratibu mpaka itafika mwisho na valve nayo inakuwa imeshajifunga kuondoa ule mkutano. Na hiyo sasa ni process ambayo itaendelea kuanzia mwanzo unapowasha engine yako mpaka unapozima. Kwa hiyo ndio inaitwa engine timing. Una time piston na valve zisiweze kugongana, lakini ziendelee kufanya kazi ile ile ambayo mtengenezaji alitengeneza. Kwa hiyo kuna hiyo engine timing, lakini kuna timing zingine. Kwa mfano kuna
Engine timing na timing belt zina uhusiano gani hapo?
Sawa. Sasa ukija kwenye belt sasa, ambayo watu wengi ndio tunaijua, mtu anasema si nimekatikiwa na belt engine, si imefanyaje na nini. Belt sasa ndio inayounganisha sasa. Yaani baada ya kutega piston yako iko kwenye TDC kwamba sasa hapa itakuwa inafanya suction au itakuwa inafanya power. Ile belt inafungwa kutoka kwenye gear ya crankshaft inapita, kuna vitu vingine ambavyo tunaita idle gear au tensioner na vitu kama hivyo, inakwenda kuungana na gear za camshaft. Kwa hiyo belt inazunguka inazunguka na kwenda juu. Kwa Kwa hiyo wakati inazunguka ile crankshaft inaizungusha na camshaft kwa timing ile ile. Na hapo sasa, hapo ndo mahala ambapo mafundi wanaitwa mafundi wa engine. Yaani hapo kwa sababu unaweza ukaisambaratisha ile engine yote kabisa, ukaisambaratisha kama vipande kule, piston kule, crankshaft kule, kila kitu kule. Sasa ukaja ukavi assemble, si ndio? Kwa assemble maana yake ni kuvijenga tena, kujenga tena engine. Kinachobaki ambacho kinakuwa kichwani kwako sasa, ambacho ni cha ufundi zaidi, ni kutega timing tena. Yaani kufungua engine na kuifunga tena sio tatizo. Tatizo linakuja kufanya timing ya engine. Kwa hiyo sasa ukija kutega vizuri, umetega piston zako vizuri, ukatega valve zako vizuri, kitakachofanya ile shida ile timing iendelee kufanya kazi ni ile sasa belt sasa ambayo itafungwa kutoka kwenye crankshaft, hiyo timing belt kutoka kwenye timing kwenye gear ya crankshaft inapita kwenye idle na kwenye tensioner inakwenda kwenye gear za camshaft.
Hiyo timing belt sasa
Camshaft ni shaft ambayo inaendesha valve za kufunga za kuingiza na kutoa hewa. Kwa hiyo itakwenda kule, itafunga, itazunguka. Kwa hiyo ni belt moja itazunguka kama inavyoona kwenye picha. Kwa hiyo ikiwa sasa engine unaiwasha, ile crankshaft inazunguka, ile belt nayo inaenda kuzungusha camshaft. Inapozungusha camshaft, valve zinafunguka na mafuta yanaingia na exhaust inatoka. Kwa hiyo inakuwa ni continuous process, yani sio kitu cha kusimama mpaka utakapokuja kuzima. Kwa hiyo bila ile belt, maana ile crankshaft haiwezi kuzungusha camshaft. Na kama hakuna timing ambayo utakuwa umeitega, maana yake crankshaft ikizunguka, piston zitakwenda kivyake na valve zitafungua kivyake. Kwa hiyo mwisho wa siku uwezekano wa kudamage engine yako kwa kugongana mle ndani ni mkubwa sana. Na ndio maana sasa tunaizungumzia timing belt kama ni sehemu mojawapo ya engine timing, kwa maana watu wajue kwamba ni symptoms gani zinatakiwa uzijue kwamba timing belt yangu sasa natakiwa nibadilishe, kwa sababu ikikatika ile, ina maana ile timing ambayo tunaizungumzia engine timing yote inakuwa imefanya nini? Imevurugika.
imevurugika. Kwa hiyo ina maana timing belt ina uhusiano mkubwa sana na kuhakikisha kuwepo kwa umadhubuti wa engine timing yenyewe.
Ufanyaji kazi wa engine timing una na timing belt, pamoja na zile gear na
Ufanyaji kazi mzuri unaendana na timing belt yenyewe. Lakini kuna mikanda mingi sana kwenye engine, sio belt moja hiyo timing belt peke yake.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Mara kadhaa unakuta kuna magari mengine unakuta mikanda inaonekana nje na kadhalika.
Kuna mikanda hiyo inaonekana nje na nini.
Tunaposema kwamba engine timing inaishia tu kwenye timing belt ama engine timing yenyewe mfumo ule kamili ule wa mapigo na kila kitu, kuna mikanda mingine ambayo inahusika hapa,
Katika mikanda mingine ambayo unaiona hatuiti timing belt. Hiyo tunaziita drive belt. Ni belt za kuendeshea, kwa sababu kwa mfano unaona kwenye alternator pale, alternator inaendeshwa na mkanda.
drive belt.
Unaona kuna haihusiani kabisa.
Kwa yenyewe ile haihusiani kabisa
Ile ni kuhamisha nguvu ya engine kuja kuendesha generator yako ifue umeme.
generator.
Labda kuna wakati kunakuwa kuna belt nyingine inaendesha labda steering pump, na hiyo nayo haina uhusiano wowote na hiyo. Kwa hiyo timing belt yenyewe haionekani kwanza, imefungwa ndani kwa umuhimu wake, kwa sababu unajua ikiwa nje huku kwanza haitaki
Yako magari lakini tunaona timing belt inaonekana iko wazi.
ile ni belt nyingine tunaita drive belt. Unajua
Kwa ile drive belt, kwa tukubaliane. Ile ambayo tunaona inazunguka ukiwasha gari inazunguka, ile ni drive belt.
ile ni drive belt. Lakini timing belt yenyewe haionekani, inakuwa iko ndani.
Inakuwa iko ndani. Kwa tumeelewana hapo, haionekani timing belt.
Haionekani kabisa. Na hiyo maana yake ni kwamba ukitaka kufungua lazima fundi ndo afungue aione, kwa sababu ukiacha nje ile haitaki contamination, haitaki contamination ya vitu kama maji, ya vitu kama oili, ya vitu kama grisi na vitu vingine, uchafu mwingine.
Kwa basi kumbe mafundi sengine, baadhi ya mafundi huko mtaani wanatuharibu, wanatuvuruga. Wanakwambia bwana, timing belt hiyo inapiga makelele, imetoka, imeachia, gari haitembei, timing belt hiyo.
Sasa hiyo
Lakini ukitazama ule mkanda wa nje ndio umetoka. Anasema timing belt.
sasa hapana.
Ndio hivyo, mara kadhaa mimi mwenyewe nishakutana na hiyo kitu. Kwamba bwana ule mkanda ule drive belt inazunguka ile.
Ule ambao unauona ule.
Tena nakwambia kuna mikanda mingi, kuna ile drive belt lakini kuna ule mwingine ambao unapeleka unatoa nguvu kwenye engine unaenda kwenye alternator kwa ajili mambo ya AC, mambo ya nini nini umeme huko, zingine.
Sawa sawa. Kwa nyingine inafunga na AC na vitu kama hivyo. Ile sio timing belt kabisa, ile ni tunaita drive belt.
So timing belt ni drive belt. Drive belt. Sasa
Tena lugha mtaani wengine ambayo unajua wamezoea kuita fan belt.
fan belt. Sasa kuna fan belt.
Sasa fan belt
Sawa. Wengine wanaita kuna fan belt wanaita vizuri, lakini ile hiyo timing belt hiyo wanasema ndo ile ambayo tunaiona ile pale ambayo inazunguka.
hapana, timing belt Ni asirani, haitakiwi ionekane, kwa sababu ile adui wake mkubwa ni hivyo vitu nilivyokuambia, maji, oili, grisi, hata uchafu, vumbi vumbi, haitakiwi ingie kule.
Haionekani, inafungiwa, iko ndani.
Na mpaka uione lazima uwe umedhamiria, kwa sababu unaweza ukaiharibu, unaweza ukaharibu hata timing, unaweza ukafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Sasa unanikumbusha ndo yale yale wakati tunazungumzia ule mfumo wa ABS, unaona ile anti-lock braking system, wakati wengine wanakuambia automatic brake system, brake system.
ABC, sawa sawa. Ni mazoea sasa yale.
Sasa ndo changamoto, ndo faida ya usafiri wako, kwa maana kwamba unapewa ufasaha wa maneno na usahihi wa maneno, litumike wapi na lina maana gani.
Ndio hiyo fan belt mtu anasema Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo tuondokane na hayo mambo ya timing belt, ndio ile belt tunaionaga pale nje.
Sasa fan belt au ndio au mwingine anaita fan belt ile, hapana. Fan belt labda ni kwa faida ya watazamaji, magari ambayo yanaendeshwa, yani feni inaendeshwa kwa mkanda. Kuna magari yapo ile ya kuvuta hewa hivi ije poze rejeta, si ndio?
Ile feni ya kupoza rejeta.
Kwamba kuna feni ambayo inaendeshwa kwa mkanda, lakini kuna feni ambayo inaendesha kwa umeme.
Na nyingine sensor kwa umeme.
Sasa ile ambayo inaendeshwa kwa mkanda tunasema ni fan belt. Yes.
Na sio kila gari ina fan belt.
Lakini hapana, na tena magari ya siku hizi haiendeshwi. Unajua kwa sababu gani?
Yana sensor tu.
Yeye yana sense temperature, afu inapeleka kwenye switch na washa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ukiendesha kwa mkanda maana utaitoa nguvu ya engine kuja kuendesha nani yako, si ndio? Ile feni yako. Sasa unakuwa umekula engine.
Imepunguza nguvu yake.
Kwa hiyo tuna avoid hiyo, wanaweka feni ambayo inaendeshwa kwa umeme. Kwa hiyo sasa hauwezi tena kuita fan belt kwa sababu feni yako haiendeshwi kwa belt. Tunaita drive belt kwa sababu itaendesha labda alternator, compressor AC na pump za steering, vitu kama hivyo. Lakini leo tunazungumzia timing belt kama ni component mojawapo engine timing.
Ambayo timing belt ambayo ni component mojawapo ya engine timing. Sasa tuzungumze kwa nini tuzungumzie engine timing? Kwa nini tuzungumzie timing belt? Unajua mwingine anasema haya mambo ni ya mafundi, ni ya ufundi sana.
Sawa.
Sisi ambao wenye magari tunaendesha gari kawaida, tuna haja gani ya kufahamu haya mambo?
Huna haja ya kujua, si ndio? Nzuri sana.
Tusaidie hili.
Ni kweli. Unajua kila siku nimekuwa nikizungumza kwamba gari anayeiendesha ni kama vile mama na mtoto wake. Wewe unaendesha ndio mama na gari ndio mtoto wako, unaona? Gari unajua halizungumzi kwa maneno kwamba sasa hapa naumwa, hapa sijui nataka kitu fulani. Gari linazungumza kwa vitendo. Haina maneno kwamba itakwambia nini, yenyewe vitendo. Kuna kitendo fulani kitajitokeza ambacho wewe kitakufanya uelewe kwamba hapa inataka kitu fulani. Sasa ili kusudi utunze injini yako, yani time belt wanasema ndio component ya muhimu zaidi, yani katika kuitunza injini yako iendelee kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu ile inapokuwa imekatika, kwa sababu ni raba, material mengi ni raba, inapokuwa imekatika kwa bahati mbaya, labda hujajua au labda imetokea tatizo lolote, manake piston na zile valves zitakuwa zimefanya nini? Zimedamage. Zikidamage piston na zile valve, lazima ufanye engine overhaul, ambayo ni operation kubwa ya matengenezo ya engine.
Au ubadilishe weke engine nyingine.
Ikitokea kama una uwezo huo sawa, lakini tunasema lazima ufanye engine overhaul kwa ajili uitoe piston ambayo imedamage, utoe na zile valve ambazo zimedamage na vitu vingine ambavyo utaviona huko ndani havijafaa utoe, kwa sababu ni very expensive na inachukua muda mrefu, na inawezekana kabisa ukawa umeharibu engine yako pale ikapelekea mpaka kuweka engine nyingine kwa kitu kimoja tu ambacho tunaita timing belt. Kwa hiyo nani anakitunza? Anayekitunza ni yule mwendeshaji wa gari. Kuna magari, kwa mfano magari ya diesel yanaweza akatoa hata alarm kwamba bwana, hebu sasa hivi badilisha timing belt, kwa sababu ile ina lifespan, kwa maana
Na muda wake na ukomo wa kuishi au matumizi, unajua na ukomo wake.
ina muda wake. Unaona? Wao wameseti kule ndani kwamba ikienda timing belt ikafika kilomita hizi lazima, sio kwamba wanasema ile ndo tunaita maintenance free, kwamba huwezi ukaifanyia maintenance kwa sababu itakuwa
Lazima ibadilishwe, iwekwe nyingine.
lazima hakuna marekebisho.
Hamna marekebisho. Kwa maana kuna sehemu imechunika, basi tutaiweka sawa.
Hakuna, au sijui imekuwa imevutika labda utaikaza, hapana.
Tuta adjust.
Yaani ile kwa sababu inafanya kazi katika mazingira magumu sana, kwa sababu iko pembeni mwa engine, kwa hiyo inafanya kazi kwenye joto sana, kwa hiyo ni rahisi sana kuvutika. Vile vile inafanya kazi kwa msuguano, unaona, kwa msuguano mkubwa sana. Kwa hiyo inapita kwenye gia zile inasuguana. Kwa hiyo ikifika mwisho akasema bwana, hapa sasa imefika mwisho, inatakiwa uibadilishe. Na symptoms zake wakati mwingine utakuta engine yako inachelewa kuwaka, tunaita na hard start, kwa maana inakuwa kama imeruka jino moja, kwa sababu ile timing belt ndani yake ina meno ambayo yatakuwa yanapita kwenye meno yale ya gia. Kwa hiyo inakuwa kama vile timing yako imeruka jino moja, tunasema kiufundi. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa na hard start, unaona? Lakini inawezekana kama kuna wakati inakuwa na kikelele fulani hivi, Ushaonaga kuna gari zinakuwa zina, ukiwasha ukitaka kuondoka mwendo mdogo inapiga kelele fulani hivi kali sana. Inakuwa nayo inaweza kafanya hivyo kwa sababu imeshavutika, imelegea, unaona? Na wakati mwingine unaweza kukuta hata gari huwezi kuwasha kwa sababu timing imeharibika kwa sababu ya unani wake. Lakini mpaka ifike huko uwezekano wa kukatika njiani ni mkubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa ujue, na mtengenezaji anakuambia timing belt inatakiwa ubadilishe kila baada ya kilomita fulani. Na mtengenezaji sio wa belt, anayekuambia ni mtengenezaji wa gari. Hapo tuelewane vizuri.
Sio timing belt, ni mtengenezaji wa gari.
Sio wa timing belt, wa gari, kwamba timing belt itakayokuja kuwekwa hapa itadumu kwa kilomita kadhaa.
Gari hii kutokana na uzito wa injini na nini.
Kutokana umezungumza vizuri sana. Yaani engine ile kwa sababu ina loads, yani ina uzito mbalimbali na inazalisha joto tofauti na engine nyingine. Na kila kitu vitu kama hivyo hapo ndo anasema okay, kwa timing belt kikaa hapa, ambayo timing belt ni genuine, itakaa kwa muda mpaka kilomita kadhaa zikifika itakuwa imeshafika mwisho wake. Kwa hiyo inatakiwa badilisha. Na wakati mwingine wanaandikaga juu, yani ukifungua bonnet tu iko hapa wanaandika, au juu ya engine. Timing belt wana labda kilomita 100,000 au kilomita ngapi, lakini wakati mwingine ziko mpaka hata za kilomita 50,000. Inategemea na mtengenezaji wa gari. Kama gari ndogo zile, unajua gari ikiwa ndogo zaidi na compartment ya engine ikiwa ndogo, joto linakuwa linajitunza sana kule ndani. Kwa hiyo wanaweza kukwambia kilomita 50,000. Usijaribu kuiga kwa mwenzako kwamba anabadilishaga kilomita kadhaa. Hapana, inatakiwa ujue gari yako wewe inabadilishwa kila baada ya kilomita ngapi. Kwa sababu
Kwa ni muhimu unapoenda kufanya service kumwambia fundi, hebu nitazamie na timing belt yangu ikoje, hali yake ikoje, ama inakuwaje hiyo anafanya.
Sasa sometime unajua belt kuiona kama imeathirika ni ngumu sana, labda iwe imeathirika kwa hizo contaminations ambazo tunazisema.
Kwa kikubwa ni ujue muda wake.
Yaani ujue muda wake, kwa sababu fundi anaweza kaangalia kuta haijaharibika, lakini kumbe tayari imeshavutika sana. Kwa sababu kama ina crack, yes, unaweza ukaiona kama ina crack. Na zile crack inategemeana na, ukiona ina crack kwa nje kuna tatizo ambalo limesababisha iwe na crack kwa nje. Ukiona ina crack kwa ndani kuna tatizo ambalo limesababisha iwe na crack kwa ndani. Lakini kama kuna matatizo ambayo ni ya nje, ile inakuta haina effect yoyote, lakini imeshafika muda wake wa kuibadilisha. Kwa la msingi kwa mtumiaji wa gari wa kawaida ni vizuri ukajua ni muda gani belt yako unatakiwa ubadilishe. Sasa kuna vitu viwili ambavyo watu tunachanganyaga. Kuna timing belt na timing chain. Nafikiri umewahi kusikia hicho kitu. Timing chain nayo inafanya kazi kama belt, lakini yenyewe ni material yake ni metallic. Ambao nafikiri tukipata nafasi tutazungumzia kipindi kingine kwamba sifa zake ni zipi, kwa nini tuwe na timing chain na timing belt na vitu kama hivyo, na inafanya kazi kwenye magari yapi. Kwa hiyo timing belt na timing chain zote zinafanya kazi hii moja, lakini zina sifa tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Yeah, unaona.
Na tukizungumzia swala zima la utunzaji wa magari kwenye masuala mazima ya services, kwenye masuala ya kuchagua magari, tuzungumze hili swala, kuna umuhimu wa kutazamia kwa maana engine timing. Unapokuwa unaangalia gari lako ile specifications ile labda ama nini, uchaguzi na nini, kuna haja ya kuchukulia umakini zaidi kwenye engine timing na masuala ya fan belt, ama ni hiyo ni sehemu tu kama ya ubadilishaji wa filter tu, yaani sio swala la kwamba ni tusichukulie uzito hivyo.
Aha. Asa. Hapana. Yaani ndio maana nikasema kwamba hili jambo nimeona watu wengi sana wameathirika, injini zao zimedamage kwa sababu ya kukatika kwa timing belt.
Kwa kumalizia, tunapozungumzia masuala mazima ya engine timing, unataka kuanza safari, nasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya, nimekwenda kumwaga oil, nimekwenda kucheki matairi, nimemaliza shughuli.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Kuna haja ya kuweza kuwa na wasiwasi kwa sababu ya pengine labda baki kilomita 2000 labda au kilomita kadhaa, yani ile timing belt yangu ile. Hili likoje?
Unajua ni jambo.
Kwa maana kwamba unanishauri kwa maana kwamba niende nirudi nibadilishe, ama naweza nikabadilisha kwanza
Hapana. Ni vizuri ukajihadhari kabla ya shari, si ndio? Kwamba unakwenda labda Mbeya, unakwenda labda Bukoba kutoka Dar es Salaam, unategemea kwenda Bukoba kilomita 1000 si na ngapi, alafu tena kilomita 1000 na ngapi, si ndio?
kutokea Dar es Salaam?
Wewe unaangalia timing belt yako imebakisha labda kilomita 2500. Unaona? Wanaposema kilomita labda 100,000 ndio ubadilishe, maana yake ni kwamba ni kweli inawezekana ukabadilisha na 100,000, 101,000, 110,000, 100,000 na ngapi, lakini vile vile inawezekana ikakukatikia hata kwenye kilomita 99,000 au ikafika 100,000 ikakatika timing belt.
Kwa hiyo kama ni safari ndefu, ili kusudi uwe na usafiri wa uhakika, reliable transport, kwamba hapa niko vizuri, basi ni vema ukaangalia na maisha, lifespan ya timing belt, ili kusudi ubadilishe kama zimebaki kilomita chache, kwa mfano 2000, 2500, wewe unatakiwa ubadilishe tu. Unaona eh? Badilishe ili kusudi uwe na uhakika. Unajua hakuna kitu ambacho ni kibaya katika safari ukaharibikiwa na gari njiani. Na unajua kuna sehemu zingine kuna kilomita hata 50 ambazo katikati hapo ni pori tu.
Na unapoenda huko si mpaka upate maduka ambayo yatakuuzia hiyo timing belt ya gari yako tena.
Mpaka upate maduka sasa na gari tena huwezi kujua kama kule yapo au hayapo maduka namna, au mpaka uagize Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa, kama tulivyosema kwamba katika kukagua gari, si ndio? Basi ukaangalia na mileage ya engine imekwenda kiasi gani against nini ile manufacturer alisema timing belt yako ikae muda gani. Na kama huwezi kufanya hivyo, basi ni vizuri ukamuuliza fundi
Fundi mjuzi.
kwamba bwana, hebu timing belt hii vipi? Ataangalia yeye, atakachofanya ni kuangalia ile mileage ya engine, alafu ataangalia manufacturer alisema ubadilishe baada ya muda gani. Na hizi hata drive belts zingine ambazo tumezizungumza hizi, ni vizuri wakati mwingine kuzikagua. Ile kukagua ni rahisi tu kwa sababu si ziko nje, mtu anaweza kaziona zina crack zina nini. Wengine wastaarabu anaweza akaweka mbili tatu kwenye gari lake afu akaondoka in case anakuwa nazo, unaona na vitu kama hivyo.
Kwa maana in case ikiharibika njiani huko unakuwa upati shida. Lakini sasa kuna wale mafundi ambao sio wajuzi, akitazama na kwambia engine belt na timing belt hapa iko sawa, anavyotazama na huku hapo anaangalia drive belt hapa.
Hapo hapo hapo.
Kamaliza, kachungulia na kwambia nenda urudi, tutabadilisha baadaye ukirudi.
Ni kweli, lakini kwa kweli ile hatuiti timing belt kwa sababu haitime chochote. Unajua time ni wanasema ni kusynchronize mwendo wa huyu na huyu waende kwa pamoja kwa timing nzuri.
Time chochote pamoja. Na yenyewe haisimami mpaka utakapozima gari.
Yaani ukizima gari yenyewe ndio inasimama.
Ndio inasimama. Sasa wewe unasemaje timing belt wakati kuna muda inazunguka, inasimama, inazunguka, inasimama ya alternator
Ni kama ile ya nani ya compressor.
ya compressor,
Ya compressor of course inazunguka muda wote, lakini compressor yenyewe haifanyi kazi muda wote. Unajua kuna kitu hicho eh? Inazunguka ile belt, lakini kuna wakati kule ndani kule kuna magnet zinajiachia na kuunga, zinajiachia.
lakini haifanyi kazi muda.
Kwa hiyo kuna wakati inazunguka lakini haizungushi auto nani compressor. Kuna mambo mengine karibu sana.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi hiki cha usafiri wako, na huyu ni mhandisi Michael Kyando akihitimisha. Tumekuwa tukizungumzia engine timing, lakini tukajikita zaidi kwenye timing belt, na ametoa ufafanuzi kwa wale ambao wamekuwa wakichanganya hii timing belt, na kuna mikanda mingine ambayo wamekuwa wakijichanganya hapa kuchanganya. Sasa ile inaitwa drive belt, sasa sio timing belt. Kwa hiyo jua kutofautisha, kuna timing belt na drive belt. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Mansur Hussein pamoja na soundman Shaban Ali, mimi ni Benjamin Mzinga, tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.